Big problem. Hata nilikuwa nadhani ni deki yako ndio ilifanya niumwe na tumbo. Aje, unajua venye uko na mzigo kubwa aki hata ya baba Wanja ikuwa kubwa hivyo.
Kuwa na message kama hizo.
Wacha kunipepa ufala.
Ni aje?
Nini yao?
Tulia babe. Tulia babe.
Wacha kunipepa ufala wewe.
Tulia kwanza.
Nituliza nini?
Tulia, tulia.
Nituliza nini? Achana mimi.
Tulia.
Achana mimi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, haya habari zenu?
Ni salama.
Niulize, hii area kuna place naweza pata kashamba ka kurent hivi?
Kwa mama Muga. Unaona kwa mama Muga?
Mama Mogani? Okay, mi ni mgeni kwa hii area so sijui.
Oh, hujui mama Muga.
Ah, sijui.
Oh, mama Munga, kuna mama anaitwa mama Munga, lakini si wa hii area yetu. Ni wa ng'ambo ile ingine.
What?
Ni wa ng'ambo ile ingine. Sasa huko itapindi kama unataka kwenda kuangalia hiyo shamba juu tulikuwa mkutano na yeye, lakini nikasikia tu anakondesha hizo shamba zake.
Anakondesha na like how much?
Hapo anakondesha pesa ngapi?
Nini hiyo?
Shamba.
Kashamba kwa huko kwa mama Munga
Nataka shamba ka kurent.
Kakurent ama kakununua?
kuleni.
Ka kurent.
Kurent. Yenye iko ilikuwa ni ya kuuzwa. Hiyo ndio ilikuwa iuzwe. Saa ya rent sijui.
We.
Unajua kama anataka
Lakini unaweza mconsider akwambie kama anaweza kurentisha.
oh, kama anataka ya kulend, labda wanaweza enda waongee, wanaweza sikizana.
So kuna possibility anaweza nipea space ni rent. Juu nataka kupanda tu cabbage na carrots.
Labda kunalingana, mkienda msikizane, unaweza muende muelewane na yeye.
Na sasa mama Munga ako wapi?
Sasa itapindi utachukua mbonda, kuchukua mbonda, ukienda uulize kwa Njoroge, Njoroge ni nipa ya mama Munga hapo
O motorbike. So nikipanda motorbike from here ni mbali?
utaenda hivi, pikipiki itakusunguza hivi, uende uwekwe, useme uwekwe hapo kwa Njoroge, kwa Njoroge hapo kwa duka.
Njoroge. Aha. Oh, kwa Njoroge kwa duka
Ukiwekwa hapo, ukiuliza hapo kwa duka utaambiwa, utaonyeshwa kwa sasa kwa mama Munga.
kwa mama Munga. Oh, sawa, asanteni sana. Okay. Na by the way mnakaa vizuri.
Asante.
Asante.
Nyinyi ni marafiki ama nyinyi ni brother na sister? Mnakaa vizuri kuongea tu kweli.
Sasa ukituangalia hivi, ai,
Asante. Asante.
ukituangalia hivi tunaweza kuwa brother na sister kweli?
Mnakaa vizuri.
Ai, hatuwezi.
Ama nyinyi ni marafiki tu? Ama maneighbor, you never know.
Hapana. Sisi ni bibi na bwana.
You're a couple.
Yeah, we are couple.
Mnakaa vizuri.
Asante.
Kwani ndoa kuna kanga hivi? Sasa wacheni tu niwaambie tu kweli, mimi sikuwa natafuta shamba, sijafika hiyo level but very soon nitafika hapo. So mimi naitangwa Suzy. Na kuanga pale Suzy Vibes, niko YouTube pale, na mkiangalia huko mbele mtaona mko live on TV, tunawa record. I hope hamna shida nikiwa record.
Aya, hatuna shida.
Sasa mi nakuanga pale YouTube na of late watu wamekuwa wakiniambia, "Suzy, we want to surprise couples wenye wako kwa street by gifting them 10,000 Kenya shillings. Congratulations, nitawapea vocha yenu."
10,000.
10,000 Kenyan shillings.
10,000, 10,000.
Yes.
10,000 unapeana hivyo bure kwa couple.
Na, yes, napeana hivyo juu pia mi nilipewa bure nipatiane.
Ai, na nani?
Na ziko wapi hizo pesa?
Na hii economy.
Sasa watu mafans wangu ni watu wameomoka, watu wamejiweza. They are like, "Suzy, you know what? This is just pocket money. Just take this money, enda kwa street. Ukipatana na a very loyal couple, wa gift you 10,000 Kenya shillings." Na juu nyinyi ndio nimepatana nyinyi wa kwanza, pesa ni yenu.
Babe. Ai, madam anataka kutukoni.
Hiyo pesa iko sawa.
Iko sawa kweli?
By the way, simuangalia kwa YouTube channel yangu, I have been gifting a lot, a lot of people.
Ai,
Pesa si yangu, but mimi ndo naina deliver.
unatukona ama?
Siwezi wakai Mungu wangu. Kwani nakaa kukoni jameni? Vile nakaa hivi nakaa kukoni.
Sasa siku hizi unaona mtu mwenye anakoni watu anakaa smart sana.
Venye anakaa kuwa na 10,000.
Penye anakaa msukuu. Anakaa msukuu lakini 10,000.
10,000.
Anakaa msukuu lakini.
Eh.
Hebu tuachane na hii mambo babe, tuende.
Na hiyo twende.
Ndio.
Iko pesa?
Oh.
What?
Au kiwalai. Na ni kweli.
What do you think? Sasa mtasema nataka kuwakon.
Babe, iko pesa.
Iko pesa. Na mbona ukai hata kama uko na pesa?
Mna.
Unatakaje? Unatakaje?
Kwani watu wako na pesa wanakaa aje? Ama ni juu sina gari?
Ndio nimeshangaa.
Ni juu sina gari.
Tunashangaa.
Unajua siku hizi watu tunakoni.
Za bure siku hizi.
Ziko, imagine.
Za bure.
You see, watu wanasema watu wenye wako online ni mafans wako Saudi Arabia, Qatar, Germany, US, yani all over the world. Wanasemanga, you know what, Suzy, mi nimetoka Kenya and ningetaka watu wenye wako home wajue ya kwamba tuna appreciate watu wenye wako kwa ndoa. Si lazima watu wafanye wedding, hapana. Sasa hii ni kama kukumbusha watu mzuri sana, kukumbusha watu about marriage.
Nzuri sana.
So can you spare like 10 minutes we talk, tujuane kidogo?
Bora kuna pesa. Babe.
So, wewe unaonaje?
Bora kuna pesa tu.
Na si ndio hii pesa, msikubali watoke.
Tuendelee.
Alafu sasa, what's your name?
Ni amuaja?
Wanja. Eish. Na wewe unaitwa nani?
Na mimi naitwa Kamau.
Kamau. Ui, Maika ikutaki Kamau. Sasa Kamau na Wanja, mshaijiona kwa TV kutoka mzaliwe? Nimeweka hivi, nimeweka hivi. Hamjaijiona? Sasa hii
Hatujajiona.
Hapana.
wacha niwaambie, simu zenu mweke sauti juu mko live on television. Sasa I want you to wave kwa watu wenye wako nyumbani, waambie hello guys.
Hello guys.
Hello guys.
This is the Kamau's family.
Yeah.
Wow.
On TV.
Ana vile wanakaa vizuri.
Serious.
Waambie wa subscribe kwa Suzy Vibes.
Yeah. Anaitwa Suzy Vibes na ako area, ako hii mtaa.
Hapo sasa.
Tumepatana tu njiani.
Na anakuja na nini?
Na ako na pesa 10,000, imagine, anatuzawadi.
Pesa ngapi? Waambie wa subscribe.
Subscribe hapo hivyo.
Utapata hizo ndoni.
Akiwa kwa ndoa, si pia single.
Mkiwa kwa ndoa lakini masingles
Ma singles is not
Kwa single ndio
ni
yet there,
hakuna.
kuwasali.
but ipo siku, si ndio?
Vipo.
Alafu sasa director anasema, oh, just this couple anakaa vizuri, si wasonge mbele, tusonge pale mbele.
Iko siku yenu.
So shughuli ni za mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Sasa tumetoka tu hivyo Malawi. Mzaya ametoka kunipeleka out kidogo.
Director, tuko sawa? Hapo?
Bibi yangu.
Sawa. Alafu sasa you pause and you mupigwe picha.
Pause kiasi.
Bibi yangu.
Ana vile anakaa poa. Eish, eish, thumbnail ni moto.
Ni
Sasa, you said mama unaitwa nani?
Waja.
And Kamau.
En Kamau. Yeah.
Wanja na Kamau, tungetaka kujua your history kidogo. The first time mulimeet, mulipatana wapi? Mulipatana aje? Tuambieni tu, tunataka kuwajua.
Na si umetupeleka wrong.
Hiyo mimi siwezi ongea.
Yani wrong time. In fact hata siwezi kumbuka.
Labda yeye aseme. Yeye ndiye alianza.
Kwa nini huwezi kumbuka?
Sasa una hai.
Ni wrong time.
It's long time.
Yeah.
Kumbuka tu. Kumbuka.
Kumbuka, jaribu kukumbuka.
Ni wrong time.
Wanja, tuambie vile mlimeet basi.
Hebu imagine venye alikuwa na maringo. First time. First time.
Hebu nikuulize jameni bana. Sasa hata saa hii hajachange sana. Ukikutana tu wewe uko kandemu, ukutana na mtu ako na mandevu hivi hivi hivi, wewe utasema ni mkola ama ni nini? Si utajaribu kuwepa.
Just imagine.
Kuwepa.
Mimi nilikuwa namuona naogopa.
Kwani ulikuwa na kwani ndevu zilikuwa kama
Hizo ndevu zinakaanga za mkora. Unaona huko ushago zinaitangwa huko kwetu. Motoi.
motoi? Motoi ama motoi?
Motoi.
Motoi. Motoi ni jabazi.
Just imagine.
Okay.
It was hard to get.
Can you imagine?
Sasa hiyo time ya kupatana before uone ni Gitoi, mlikuwa wapi, kwa barabara ama?
Mimi nilikuwa tu natoka shop, mamangu amenituma. Sasa unaona hizi harakati za nini unaona anasema
Haya.
Sasa mimi nashindwa hii ni nini? Mimi naenda mbio tu, naenda mbio, najaribu tu nikutane na mtu tuendanishe na yeye hivi, nimfikie tuendanishe na yeye. Juu sitaki mambo ya huyu mkola. Mimi silikuwa naona kama tukimkola hivi, kiko na mandevu hivi. Mimi nilikuwa naogopa. Alafu tulikuwa tunaogopeshwa na mama yangu. Ukiona kimtu hivi kinakuongelesha, wewe kimbia.
Kimbia.
Potea mbio.
Sasa ndio huyu mwenye unaogopa, mwenye ako na ndevu na bado ako na hizi ndevu.
Ah, sai.
Ilifikaje tu point mpaka ukubali?
Ai, aki huyu mtu alinipeleka.
Okay, hebu tuelezee the moment aliacha kukuogopa.
The moment aliacha kuniogopa ni venye nilikaa interested. Kila time tunapatana, maybe anaenda shope, naenda shughuli, tunapatana.
Oh.
One time ikabidi amekubali asikize venye nadai kuse.
Kusema. Wache kumsumbua.
Niache kumsumbua.
Ama
Ati unaona nini? Ati kilikuwa unaniambia unajua nini? Mimi nakudai, mimi namuuliza unanidai, nadaisha nini yako mimi niko nayo. Nilikuwa nakutaka, kunitaka. We, sawa sana.
Alafu tena alikuwa ameogopeshwa na wazazi ati ukipatana na mtu kwanza ako na ndevu hivi, hebu toka mbio.
Yeah. Chana eh.
na hizi ndio ndevu zenye amesettle nazo.
Na ndevu sahi ako nazo.
Sasa nini kilikufurahisha kwake and you are like, me I want this lady. Hata kama ananihepa, me I want this person.
Una
Ile first time yangu kumiti hivi macho tu seductive.
Eish.
Yeah, ikabidi.
Akikinidanganya.
Ikabidi sana nifuate.
Hata kunidanganya. Unajua nini? Hata kwanza alikuwa amenidanganya. Unajua nini?
Tuambie Wanja, acha si tufurahie.
Sasa unaona huyu mtu penye alikuwa ananidanganya. Ananiambia wako na hau, tau, huko ni kwao, Sarit Center ni kwao. Sasa unaona, sasa huyu mtu alikunja polepole hivi. Ati Sarit Center ni ya baba yake. Hata yeye ako na Sasa hebu niambie sasa, ona huyu mtu.
Niko na share.
Sasa hebu sikia ukiwa kademu.
Guy, alikuwa anakudanganya.
Ana aki.
Kwani alikutoa ushago?
Unajua kwetu kulikuwa ushago lakini sio ushago sana.
Ushago sana.
Sasa na mimi unajua sijui
Mambo ya town.
Sarit Center ni wapi. Sasa ikanidanganya.
Wewe, your first time kusikia Sarit Center, ulikuwa unafikiria ni nini?
Mimi nilikuwa na mimi nasikia ati iko Nairobi, iko Nairobi. Na mimi sijawahi kanyanga.
Oh, hujai kanyanga. Hey, na silikuwa na ma vibes
Sijawahi kanyanga tao. Aki kikanidanganya.
Ilikuwa alafu tena naona kama
Alafu saa hiyo chenye ananidanganya, mimi tu najaribu msundu, mimi natembea tu simsikizi sisimami. Yeye ananifuata nyuma akiniambia hiyo maneno yote.
yote.
Sasa ndio sasa ndio nianza kumuongelesha. Alikuwa nikienda kupita ananizuia, nikienda kupita ananizuia. Hivyo hivyo.
lakini pia wewe ulikuwa unaidai kivako.
Hapana, acha uongo.
Sema, Wanja, sema kama ulikuwa
Acha
Sema tu
unamdai.
uongo. Huo ni uongo.
ukweli. Sema ukweli.
Hapana, huo ni uongo.
Hizo mandevu ulikuwa unazionaje?
Mkola. Mkola na hizo mandevu.
Bora na ndio ulisettle na yeye.
Hapana. Sasa na hizo mandevu zote. Sasa alafu wacha niache kuongea uongo, lakini sasa ile nisikia Sarit Center. Mimi nikasema na mimi sijawahi kanyanga Nairobi. Na mtu anaweza kuwa anaongea ukweli ama nini? Nimsikize ama niende? Mimi nikaamua wacha niende. Sasa ndio akaanza kunizuilia, nikienda kwa shop ni kama alikuwa ana time. Ndio nilikuwa natumwa nikitoka shule tu hivi. Sasa ile nilimaliza ndio alianza kuniona nikiwa shule nikimaliza form 4. Sasa ile tumefunga, nikienda kwa shop ndio alikuwa ananizuilia.
Ama kuzoea.
Kumaliza ndio hiki kinanifuata kimtu, kimkola.
Hapo sasa. Si mko ni mtu wako sasa na
Hebu ni.
Sasa
nikuulize.
Lakini saa
ni mtu wa
Maybe sahi sasa ni mkora.
hii si kimkola, ni baby yangu.
sahii zile mandevu. Ndio maana nakwambia alikuwa ananidai kimpango.
Ni vile unajua as ladies tunakuanga nako ka pride ka mimi siwezi kubali.
Yeah.
Wanaume ndio wanafaa. Si unaona? Sasa so far mmekaa kwa ndoa for how long?
Ndio. Okay.
Hey.
Tuko 10 years. Make it 10 years.
10 years.
Yeah.
Yeah.
Wanja, kwa ndoa miaka 10.
Yeah.
Watoto wangapi?
Ni wawili siku hizi kunataka pole pole. We.
10 years
Maisha.
Yeah.
together. Are you blessed with kids, kid ama ndio mnatafuta?
By now, sasa ndio tunatafuta.
Sasa ndio mnatafuta mtoto?
Sahii tuko na wawili wenye wako ready.
Ah, wacheni jokes. 10 years.
Unajua anataka tuongeze watoto, watoi.
So, umesema ndio mnatafuta, mko na watoto wawili?
Tutatafuta wengine baadaye.
Wanja, kwani unataka wangapi? Juu unasema ndio mnatafuta. Target ni wangapi?
Yeye ndiye anataka, lakini mimi si mimi namwambia hapana, siku hizi maisha imeharibika.
So watoto ni wangapi wenye wako sasa hivi, wenye wamezaliwa?
Watoto tunawaona ni wawili.
Wenye mnaona?
Yeah.
Wawili, lakini yeye anadaisha wengine, lakini mimi namuulizanga saa zingine, unajua siku hizi kuzaazaa kama panya, siku hizi hapana.
Ipo.
Lakini najua watoto ni baraka.
Baraka pia.
Ni baraka, lakini maisha
Ni ngumu.
ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu. Sawa basi.
Na hii economy hapana.
Sasa First born anaitwa nani?
Firstborn kuna Jenga. Na mwingine ni nani?
Wambui.
Na Wambo.
Wambui. Haya, anaitwa kama mimi. Wambo, unajua ni mrembo kama mimi.
Hadi kasupu yenyewe.
So Njenga ndiye first born. Sinaweza kuita Mama Njenga na Mama Njenga, si ndio?
Papa Njenga.
Sasa Mama Njenga, usijifiche.
Baba Njenga.
Mtu wa kamera ananiambia that lady looks good. That lady anafit kuwa kwa kamera, ache kujificha. Sema kweli. Sasa Baba wa Njenga, 10 years as a man, the person head of this family, ni changamoto gani huwa unapitia kwa hii ndoa?
Yeah. Changamoto iko mwanzo, lazima kila kukikucha lazima niondoke nikatafute wira ili nilishe hii familia yangu. Kwa hivyo lazima nijitume, na si ati ni ile nafanyanga kazi kwa site, na si ati site unaenda kutafuta site hivyo, si ati lazima uende upate, uende kila, kuna saa ingine unaenda unapata, saa ingine unakosa.
Inakosekananga?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Si lazima ati ukienda ati unapata, unaenda na unakosa, so hiyo bado inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Yeah.
Okay. And wacha nisikuite Wanja, Mama Njenga. Like, unajua mwanamke ndio neck, ndio inazungusha hivi. Ni changamoto gani huwa unapitia kwa hii ndoa?
Ndoa ni mzuri, lakini zile changamoto ziko, we ulitoka kwenu ukipewa, ulikuwa wewe ni kupewa, ulikuwa unapewa, unapatiwa, ukiitisha unapatiwa. Lakini ukienda kwa mzae sasa hawawezi kupea tena, wewe unategemea mzee wako. Sasa saa zingine unasikia mzee ameingia anakuambia hajapata nini, unasikia roho yako kulingana na penye alikuwa anakuambilia mambo makubwa makubwa. Sasa umekasirika, unasikia vibaya, utoke ama ukae tu. Inabidi tu ukae juu ya watoi.
Ndio watu. So nimesikia Mama Njenga, ulikuwa umezoea pale nyumbani hakujaiambiwa leo imekosekana.
Hakuna.
But so ukiingia kwa ndoa kuna ile ya mambo leo ni mangumu but you have to vumilia for tomorrow.
Vumilia.
Si ni kweli? Sasa mwanamke bomba, mwanamke bomba, face ile kamera hivi. Kuna msichana ako pale ame give up na marriage, anasema you know what, me I don't believe in true love, siamini kuna ndoa, mapenzi hakuna, mapenzi kuna wazungu. What can you tell them? Marriage, is it a sweet thing? Wakuje kwa kina ndoa ama kwanza waseme pause pause, not now, maybe baadaye.
Mapenzi naweza waambia hivi, mapenzi ni kitu muhimu sana, ni kitu ya maana, ni kitu tamu.
Waangalie ndio wale.
Kitu tamu mkielewana na mwenye mko na yeye. Ukimuelewa na yeye akuelewe, inakuwa tamu sana. Lakini maisha ni kuvumiliana, kusaidiana.
Marriage, is it a sweet thing?
Yeah, tamu sana.
Ndoa ni tamu? Waambie.
Ndoa ni tamu sana. Bora ni kuzikizana, kuelewana, kupendana.
Hapo. Hapo sasa. So, Baba Njenga, I know you have a lot of friends wenye hawajaingia kwa ndoa wanasema, you know what?
Yes.
Ai, iko hapana, wachana na mambo ya marriage. What can you advise them? Wewe kama umekaa kwa ndoa ya miaka 10, uko na advice gani kwa kijana mwenye ako pale nyuma?
Yangu iko fiti, lazima kuwe na mapenzi. Mwanzo kama upendi ambaye mko na yeye, hamwezi vumiliana. Lazima mpendane kwanza ndio mvumiliane. Kwa hiyo mtapelekana.
Mtapelekana
Miaka mingi hata.
miaka mingi
Bora mnaelewana, mnapendana.
hapo sasa. Sasa Wanja, najua Valentine's ishapita, si ndio? Valentine's Day ulinunuliwa nini ama uligiftiwa nini?
Valentine Day ilipita, lakini bibi yangu alikuwa ameniahidia penye chenye ataniletea, penye atanifanyia. Sasa kufika hiyo siku akaniambia, kumeharibika.
Akasema tufanye hivi tuiname.
Sasa tuiname, kainame, kaende kakiendanga. Sasa tufanye hivi.
Mulinama Valentine's Day?
Imagine.
Hata singebai tunyanya jameni. Mwambie this is a gift for you.
Unaona mimi sikuwa nataka hizo mavitu.
Najua ni red.
Hakuwa anataka chenye amezoea.
Ah, okay.
Hapana, hizo ni kitu kila siku hizo, hapana.
Hey, ulikuwa unataka gani?
Mimi nilikuwa nataka aniletee kitu sweet, anibaie kandre. Sasa unaona
Kamuiva, no?
Anilete tumaua hivi. Sasa unaona mimi nikikanyanga hivi.
Hapo sasa kanyanga, kanyanga tu.
Sasa unaona, sasa naitwa mbebu wake.
Hapo sasa. Baby wa Kamau.
Sasa unaona.
Sasa Kamau,
Eh?
Yeah.
najua Valentine's ulinama, but right now ujue 10K tukiwapea, make sure you buy her a dress so that she can catwalk like this, and you buy her flowers to compensate hiyo siku.
Yeah. Yeah. Yeah, right.
Si ni kweli?
Safi.
Na sasa juu haukumbaia kitu, I want you to face us at your lady. Mwambie kitu sweet, kitu mwa, kitu mwechichi, hata yaseme enyewe hizi ndevu, akili ni ndevu, ndevu ndio akili. Mwambie
Babes, unajua hata ikikosekana mi nakupenda.
Eh, eh. Mm.
Na hiyo ndio maana tunapenda.
Tunapendana.
Ukipata nimekosa leo, kesho tunaweza pata.
Mm.
Si kama sasa hatukujua tunaweza patana na Suzy. Na cheki inapatikana kama leo hiyo 10K wewe ndio utaiplan. Tukiipata tu hivi, wewe uchukue plan. Naona chenye hujaipata kwangu, upate hiyo siku.
Mm.
Na ni hiyo si ni ya leo.
Asante na ngoja bibi wangu.
Nakupenda babe.
Safari, singo za safari, uingie kwa ndoa. Hata uja penyea. Hata appreciate your man. Sema sema nakubuyia gift.
Sasa
Yeah.
Mwambie kitu sweet.
unaona babe, najua nini?
Yeah. Babe.
Nakupenda. Nakupenda sana. Lakini nitangoja tu, itabidi ningoje, lakini nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Babe.
Simuhagiane basi tuko mapenzi. Guys, wacha niwaambie watu, when you get the right partner, when you get married to your best friend, hii ndio matunda. Mnaona matunda? Watu wako na ile mpaka wana blush, wako zile za sawa basi, and we hope that mtalast hivi mpaka mkiwa wazee. Si ndio kweli?
Ni kweli.
Kabisa.
Ukimsavia ukitetemeka hivi juu ya kuzeeka, akikwambia mashi hiyo banana mi siwezi kula sijui nini na tungwashe, si ndio kweli?
Mm. Tutakuwa tu tunapendana. Mm. Eh.
Na sasa hiyo 10K
Kweli babe.
Mm.
tuwekee nani? Nani anawekewa 10K?
Si bebu anasema niwekewe.
Ah, ni wewe unawekewa?
Eh.
Ah, hapo sasa utajibaia nini kama gift?
Mimi nitajibaia. Nitajibaia simu.
Oh, you want a phone?
Mm.
You want to upgrade?
Yeah.
Eish, I want a phone. Na sasa hiyo simu kila wakati ukiishika unakuja kwa YouTube channel yangu, una like, una share na una comment so that watu wengine wanaweza saidika kama we.
Mm. Kama mimi.
Si kweli?
Ni kweli.
Na sasa 5 years to come, where do you see yourself?
Tunaona tukiwa far. In fact 5 years watoto wetu watakuwa wako wame grow up, wako big sasa. Hiyo naona tukicontinue na hii love kwa hiyo 5 years tutakuwa very far.
Very far. Wapi Singapore?
Hatuhami hapa. Hatuhami hapa. Lakini tukiwa hiyo area tutakuwa mahali tuko, sio mahali tuko. Juu venye tunashikiliana hivi 5 years ikifika tutakuwa mbele. I mean mbele kimaisha.
Wow. Na ndoto zinatimia. Unaona, the moment I appear, I'm the light of your maybe dreams zenye umekuwa nazo.
Kabisa.
Once umepatana na wewe, milango inafungukana hivi.
Kweli.
Na wewe mom, where do you see yourself in the next 5 years to come?
Sasa miaka 5 yenye inakuja, naona kama tutakuwa tumeendelea, watoto wamegrow, sasa tumeanza kujikuza kwa mambo mingi. Sasa tunajaribu tuone kama tutapata hii yenye tulikuwa hatuna, kama ni kashamba tumbaa hivi. Sasa unaona tujenge kanyumba mzuri kuliko yenye tuko nayo.
Okay.
Eh.
And may God answer your prayers.
Thank you.
Si kweli?
Asante.
Asante.
So, people, wacheni niwaambie, these people, they are like, unasikia dreams zao, tutakuwa, tutakuwa.
Mm.
Si nitakuwa, tutakuwa.
Eh.
Na the moment mutakuwa, ndio munasaidiana na milango inafunguka.
Mm. Eh.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ama watu mnaona aje? They should come to our studio and Watupe advice about marriage, about how to maintain that love ikuwe fresh. Vibe yao ni, mi nasemanga niko na vibe, but hii familia kuna vibes ni kama correlated na Vybz Kartel. Unaona aje?
Kitu kama hiyo.
Ni kitu kama hiyo.
Yeah.
Na sasa sitaki kuwapotezea muda. I want to give to you people.
Yeah.
But before that, ningetaka kujua umesave aje Mama Njenga kwa simu?
Mama Njenga mi namuitanga babe kwa simu yangu.
Oh, babe. Mbona babe?
The same same tulianzana, hatutaki kubadilisha hiyo.
Oh!
Nataka to keep that name up to end.
Hata mkiwa shosho? Guka.
Yes, ndio. Ama ni aje babe?
Na wewe
Kwanza nilikuwa nimeinama hivi namuuliza bi yangu, kuja nisaidie hii maji tuingize kwa nyumba.
Yeah.
Mama Njenga leo umemsave aje?
Nimemsave babe yangu.
Babe yangu.
Be ya, be yangu.
Babe yangu ama babe?
Babe.
Babe. Hey, this is the babe's family.
Yeah.
Yeah.
You want to maintain that name.
You want to maintain that name.
Hata tukiwa tushushi.
Sasa mtatoa simu zenu, we confirm if you guys mmeseviana hivyo, ndio to call it a day and then I send you that mukuchu.
Hebu peana yako. Uko sure? Uko sure?
Niko sure mimi.
Yeah.
Kama mmesevia si ni jina tu, muda una kitu kingine naangalia.
Jina.
Just the name.
Na hatutakoniwa.
Ai.
Hapa naona kama tutaweza koniwa.
Sasa kuwa kwa ningewakoni kitambo sio sai. Unaona vile pikipiki zinapita mbio hapo, si mnanikimbiza tu.
Sio saa hizi. Na juu pesa iko, si ni 10,000.
Lakini
Let's start.
Nike hapo.
Tumpatie hiyo simu.
Sawa.
No, nipatie smartphone.
Hiyo ilianguka kitambo.
Uko sure unatumia hiyo?
Mimi natumia hii kitambo ninunue ingine.
Umekuwa ukitumia hiyo for how long?
Hiyo nimetumia kama miezi 3 hivi.
3 months. Is it true?
Ni true.
Oh, better basi. So ukisema unanunua simu,
Ndio nilikuwa nasema nitanunua simu.
lakini najua ilikuwa iPhone kitambo. Watu wa iPhone wakapiga.
Kitambo.
Hiyo ndio ilikuwa iPhone as we talk right now.
Yeah.
Wachana na hizi smartphone. Mnaongeza katoto kengine lini?
Hatuna haraka.
Hatuna haraka labda.
Wacha nikwambie vile nimesikiza ni kama Mama Njenga anataka hamtaki kutoa viatu chini ya kitanda.
Mama Njenga ndiye anakataa.
Wewe unataka?
Si mimi nataka.
Lakini maisha penye imetupeleka, acha tulee hao kwanza.
Penye maisha ni ngumu. Tena kuongeza ni ngori.
But wewe ungetaka sasa simu hiyo 10K sitawasukuma mahali.
Ningetaka kama maisha iko hiyo itatusukuma.
Simuongeze kengine.
Hiyo zitosha hiyo.
Sasa unajua hiyo itakuwa kitambo kazaliwa itakuwa imeisha. Itakuwa imeisha.
Mimi nawaanzishia na 10K. Katoto ni baraka by the way.
Ni baraka.
Maybe tukiona after like those 5 years ama 10 hapo tuta like plan kare ka kumalizia shughuli.
Lakini kama mapenzi ni hii, let me tell you Maina. Mi naona next time tukipatana na nyinyi mtakuwa zile za pu,
Yeah.
pu, kutema mate.
Si ndio?
Kuwa kamejitoa.
Hiyo ni ukweli.
Sio saa hii. Sio hii.
Sisi tuko na nyinyi hapa, mimi area sitoki.
Si maisha ya siku hizi, maisha ya siku hizi.
Maisha ndio imeleta shida.
Maisha ni ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Yeah.
Maisha imetupeleka.
Msijali, things will be okay. Ni kila mahali, but we are hoping things will be okay, si ndio?
Yeah, true.
There you go. Nifungulie hivyo.
Babe, si 10K utajipanga vifiti.
Kabisa. Sasa unasema aje?
Enda uiplanie
Hii itatukwamua, tutakwamua. Hey.
kabisa.
Na huyu madamu ametoka wapi?
We, bora kwanza tupate pesa. Babe, maisha inaendelea.
Wow. It's been a minute. Pesa mmesema tuwekee mama. Si ni ukweli?
Eh.
But sasa msichoke kuwaambia muadvise watu wapendane, si ndio?
Eh.
Sasa let's assume today it's your anniversary day. Si ni kweli?
Eh.
Ni kitu gani ungetaka kuambia your wife? Maybe you want to celebrate your anniversary na nimewaletea zawadi ya 10K, ungemwambia nini?
Nakwambiaje babe?
Eh.
Mimi nakupenda sana.
Eh.
Tutazidi kukupenda hadi mwisho.
Babe, mimi nitazidi kukupenda. Unaona hizo ndo zikiingia hivi, tutaanza kujipanga nazo venye tutaendelesha.
Kweli.
Eh.
Ish, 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 choke me daddy. Choke me. Sawa, kama nikuwekee do. Acha nikuwekee.
Wekewa pesa.
Acha niwekewe.
Sasa mimi pesa nakuwekea and nimefurahishwa na vile you guys, you're so happy, you're so proud of each other.
Eh. Eh.
Ni kitu tu mzuri, but kuna kitu nimepata hapa.
Mzuri.
Kuna mtu ameseviwa in-law. Hey, hey my love, tumbo iliacha kuuma. Yeah, iliacha. Right now I'm good. Oh, that's great. Na daktari alisema aje, shida ilikuwa gani? It was not a big problem. Hata nilikuwa nadhani ni deki yako ndio ilifanya niumwe na tumbo. Aje, unajua venye uko na mzigo kubwa aki hata ya baba wanja ikuwa kubwa hivyo. Ai, acha hizo, umeanza kunichocha. By the way, I love your game, napenda venye huwa unanikunja hadi naumwa na mgongo. Pia mimi nakupenda sana and you are sweeter than your daughter. Asante sana, wacha tutaongea jioni, sahi niko busy kidogo. Okay mama, love you.
Kweli. Sawa.
Umewekewa pesa babe?
Eh, Kamau.
Niaje tena babe? Umewekewa pesa?
Kamau.
Babe.
Kamau.
Babe, iko aje tena?
Kamau.
Umewekewa pesa?
Kamau. Tibibu.
Nini tena?
Wanani?
Nini tena unaniita? Kwani kumebadilikaje?
Nataka kukuuliza. Nimewahi kukosea?
Hujai nikosea?
Kuna kitu umewahi niambia nikufanyie nikakosa kukufanyia?
Hapana.
Nini sijawahi kupatia?
Hakuna, unanipeanga kila kitu. Kwani babe imekuaje?
Kwa hivyo hata unipendi.
Umebadilika kiaje?
Hata unipendi.
Mimi nakupenda.
Hapana.
Mimi nakupenda.
Wacha uongo.
Nini tena babe?
Sasa hebu niambie, na ulianza umalaya lini? Na umetake long
Umaraya gani babe? Yaani uniamini?
muda gani kufanya?
Uniamini babe?
Nikuulize. Ati nikuamini? Kamau. Acha kuniita babe, niite jina.
Kwani umeambiwa nini hapa?
Niite jina. Hebu nikuulize, ulianza umalaya lini?
Babe.
Juu sasa.
Mimi sinanga umaraya babe.
Tia kuonjeta babe.
Pesa umepewa.
Mimi sitaki.
Babe.
Jikwenda. Hebu angalia hapa.
Niki nini tena?
Hebu angalia hizi message.
Imagine hizo si zangu hizo.
Ni za nani?
Hizo si zangu babe.
Ni za nani? Hebu angalia.
Hizi umezitoa wapi kwanza?
Ati nimezitoa wapi hizi message? Hizi simu ni ya nani?
Na hii simu nauliza ni ya nani? Hii simu ni yangu.
Simu ni yangu, sikatai.
Na kwa nini sio zako, ni za nani?
Hizi message si zangu.
Na simu ni ya nani?
Sio zangu.
Kwani simu yako inakuanga na nani?
Si ndio hii simu yangu?
Na hiyo mara yako.
Sasa ni aje babe?
Ha?
Nini tena babe?
Kumbe tangu mimi nilikuwa na kuamini hiyo miaka yote tumeishi na wewe miaka 10.
Tulia. Miaka 10 nimewahi kukosea, nimewahi kudanganya.
Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Namwambia you are sweeter than your daughter.
Wacha nikwambie hizi message si zangu.
Ni za nani?
Si zangu hata.
Nakuuliza simu ni ya nani? Nakuuliza kwani hii simu yako mnatumianga na nani? Ndio nakuuliza.
Simu yangu ni yangu, mimi ndio natumianga.
Na nani?
Siwezi pakua na message kama hizi.
Wacha kunipepa ufala.
Ni aje?
Nini ya?
Tulia babe. Tulia babe.
Wacha kunipepa ufala wewe.
Tulia babe. Mimi nakwambia utulie.
Unanipepa ufala nini? Wacha kunipepa ufala, achana ni.
Tulia, tulia babe. Twende tukaongelele hii mambo nyumbani.
Nenda kwa huyo, enda kwenda kwa hiyo. Ukaongea na nani na malaya hii umbwa bila matako.
Twende tuka Ni aje babe?
Enda upeleke umalaya huko. Cheza ovyo.
Babe, nimewahi kudanganya?
Wacha kunidanganya. Sasa hii ni nini? Hii ni nini unanionyesha? Hii maisha gani hii?
Hizo message si zangu.
Enda huko, kwenda. Cheza ovyo, hata niondokee hata sitaki kukuona.
Tulia, tulia, tulia babe.
Achana mimi.
Tulia kwanza.
Nituliza nini?
Tulia, tulia.
Nituliza nini? Achana mimi.
Tulia.
Achana mimi, enda malaya.
Ah, kwenda, kwenda, enda ukaolewe na huyo madamu.
Kwenda. Pumbavu, mbwa hii takataka.
Kwani amekwambia enda?
Hata hauna akili, enda.
Leta simu yangu kwanza.
Wow, nikupatia nini?
Ni nani huyo wanalala na yeye?
Wewe kwenda.
Can you imagine? Analalanga na madhangu.
In fact hujui hadi mamako.
Mama yako.
Madhangu. Hebu niambie.
Hujui hadi mamako ni wewe.
Hebu niambie hiki kimutu.
Hapana, hebu kwanza leta hiyo simu yangu.
Enda ukanunuliwa na huyo malaya yako.
Kwanza leta hiyo simu yangu.
Enda huko.
Eh, tutasumbuana.
Niondoshe, niondoshe ujinga, niondoshe ufala.
Hebu kwanza leta hiyo simu yangu. Eh, nadai kubonga na mamako.
Peleka umbwa hii kwanza wewe.
Hebu wacha nikwambie hiyo simu yangu.
Eh? Simu ya nani? Simu ya nani? Simu ya nani? Enda.
Kwenda hata mamako ataninunulia
Kwenda, kwenda kabisa. Enda na huyo unaendanga na wazee wa mama wazee.
ingine.
Wewe hata una kwenda huko. Unakaa mzee kama yeye.
Huyu madamu mwambie anipatie simu yangu.
Ah, siwezi.
Sasa kama unalala na mama yake ni nini?
Nachafua. Hebu mwambie anipatie simu yangu.
Unachafua na ushachafua, si unalala na mama yake?
Sasa ona kina nana watu wazee, ona penye kinakaa.
Sasa simu yangu inahusu nani? Yaani umechukua simu yangu kuja kuleta shida kwa ndoa yangu.
Hata ndio nilikuwa nakikataa.
Message ni zako wewe, usiniingize kwa mambo yenu, umesikia?
Ndio nilikuwa nakikataa. Ona. Hebu niondoshe ufala, peleka unugu huko.
Hebu leta hiyo simu.
Nogo ngoma. Tio tware ngoma kuria ugutwara.
Huyu ndiye amefanya kuharibu ndoa yangu.
Mimi sijui.
Wewe mimi sijaribu ndoa yako.
Kwani unamtaka? Hata Yesu uchukue, wewe unachukuanga wa mama wazee.
Wewe mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki bwana.
Eh. Unaonekana wewe unatakanga masosi.
Hebu leta simu yangu.
Wewe unatakanga masoso.
So taste yako ni mama yake.
Mamake hata ako sawa.
Hata ndio nashindwa.
In fact, wewe uoni, imagine.
Soso. Ah!
Sasa hii ni nini?
Ah!
Mtu tunaenda na yeye kinyozi.
Umewahi nibaia hata suruali yenyewe umewahi nibaia?
Na venye mamake ana ai.
Hata uwezi.
Heri mamako.
Kwenda huko, hata mimi ndio nimekuweka. Enda ukaambie huyo shosho ipo. Mimi ndio nalishaga wewe. Enda huko.
Ndiye anaenda huyo ndiye anaenda kunilinda hadi sasa.
Mimi nakulishaga.
Sasa ndiye anaenda kuniweka.
Sasa umechukua sasa nimekuosha sasa umeenda kuchukua mamangu.
Utakuwa ukinipata home. Mamako ako fiti.
Kwenda huko.
Si imagine.
Ako fiti na nini na umezaa na yeye
Kinachukua madhangu.
Sasa huyu
watoto wawili?
Hiyo miaka 10 yote.
hata kudunga anajua kudunga.
Si ako smart.
Hiyo kwenda huko.
Anani? Ai. Na ukiona mama ile size
Kwenda saa ovyo. Hadi ngoma. Kikoma giki kina kuna nitusi nini wewe shetani?
toa hizi nione kwanza.
Kikoma.
Tunaenda hadi na wewe kwa kinyozi.
Eh?
Hujui hata salon iko wapi?
Kikoma. Kigoma ino.
Ai.
Shetani wewe, shetani wa kiume kwenda huko.
Kwenda. Mimi nakaa na mamako.
Chaza ovyo, shetani
Na nitakuita hiyo harusi.
wa kiume.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.